Ladies and gentlemen, tumekuaga sisi ni mashabiki wake sana kwenye hizi studio, na mbona amevaa hivyo headphones nama ndo swag.
Boys and girls. Sana, kiukweli sana. Mimi nashangaa jamani, mimi unajua nimemzoea pale kanisa mara mpiga magoti mengine makubwa makubwa.
Ndio swag.
Sio huyu vipi?
Lakini leo umemwonaje Diana Daisy ama ni Daisy Diana?
Ah! Mambo tight. Ati vyuma vimekaza hapa.
Mambo inakuwaje?
Poa sana. Hata kabla tuendelee, swali yangu ni ai, mtu akiwa na heartbreak anaweza fanya hii kazi kweli?
Nini?
Juu lazima nasikia kuongea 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 haraka haraka.
Microphone haitambui at break.
Ehe.
Ikiturn red imeisha.
Ukishafika hapa hivi, enjoy.
Eh, poa sana.
Mambo.
Nice.
So nice to see you.
Ehe, great and good to see you.
Bwana, mimi bonge la fan, mimi ni fan wako sana.
Nimepata ukweli ule si wa kujifanya.
Yeah. Akikweli kabisa.
Eh.
Fuatilia sana pale mkiwa mna kina Kabugi.
Mhm.
Nani mwingine yule?
Na Mamito walipiga ile ya juzi juzi hapo na Mamito.
Aha, Vito.
Zile hizo zingine za kuvaa kishagi kishagi.
Aha.
Mhm.
Ni Daisy Diana ama ni Diana Daisy?
Diana Daisy zote unaweza zigeuza kulingana unavyotaka.
Kwani ni mzungu unaitwaje majina mbili za kizungu?
Yeah, mi ni mzungu kwa roho.
Yes.
Yeah, na akili. Juu nikitamani kuongea hiyo kizungu haitokangi vizuri, lakini kwa roho na akili naongea vizuri.
Vile unavyofikiria sio vile inatoka.
Vile navyofikiria si hivyo. Na process, unajua from 2 GB 3 4 5, ikifika 5 inapotelelea hapo.
Anasema inakuja inapotea.
Mambo vipi? Umefanya comedy kwa muda gani sasa hivi?
Comedy sasa ndio naelekea, nataka naingia mwaka wa tatu. Yeah.
Wewe ni wale wamezaliwa during COVID.
Yeah. Ndo hao sasa sisi hao ndo hao.
So comedy yako ni gani? Unajua kuna stand up comedy, kuna nini? Yako ni gani wewe?
I both do stand up. I started as a stand up comedian.
Aha.
Yes. So COVID venye iliingia tukasema sisi nalo sasa tufanye nini? Tukakuwa creative, tukaingia online comedy. Online comedy ndio sasa ikanipatia jina Gau. Gau.
Gau.
Yeah, Gau.
Okay. Ilitokana na nini hiyo?
Hiyo ilitokana tulikuwa tunafanya na cartoon. So hapo hapo sasa ndipo mtoto akazaliwa.
Yes. Nimekumbuka.
Mimba ikapatikana hapo. Ehe, ya mtoto anaitwa Gau, Gaudensia Mutembe.
Ndio hiyo sasa. Kwani wewe umelelewa wapi, Diana?
Mi nimelelewa Kirinyaga, Embu na Nairobi. Nairobi Ruai. Watu wa Kamulu Joska Mala kama mko tuned in.
Ah. Tena najua hiyo sana bwana.
Wapi?
Eh?
Ah, Joska huko ni nini?
Oh, lakini Clemo pia wewe nao umelelewa kila mahali.
Sijui huko. Ah.
Kila mtu akija ulilelewa huko kwao.
Amelelewa.
Sasa unajua wife ametoka hizo maeneo dada.
Oh. Wakibera wakija. Hey, ndio kwetu huko sasa.
Jamani yani tembea Kenya.
Jamani, Clemo taomba serikali. Anyway, so ukalelewa kule. Ulikuwa unataka kufanya comedy the whole time, mama, you had other dreams?
Nilikuwa nataka kukuwa nurse. Yes, nilikuwa natamani kukuwa
Oh.
Aha.
nurse lakini kidogo hesabu, kidogo tu hivyo. Nikamwambia naweza fanya inaitwa bleaching ama ni bleaching? Hizo bridge, eh?
So sema hesabu yani
Ndo zinaitwa aje? Anyway, hiyo
Hiyo.
aha.
Yes.
nikataka kufanya hiyo
Ati DJ inaitwa Bridging.
Bridging.
Kwa hivyo si hata
bridging. Kumbe kuna nini bridging.
bridging.
Nikasindikana kidogo, lakini sasa unaona bado mimi ni nurse juu nawachekesha pale.
Wasema ni grade hazikufika ama unamaanishaje?
Nawachekesha bila kuwaita stage.
Nauliza grade hazikufika.
Grade haikufika ya hesabu.
Nikuulize.
Lakini miaka ilifika, so ni grade uamue ni nani anaenda wa kwanza.
Ngoja, unajua watu ambao wana huruma, ama mimi kulingana na vile mimi nimeona, watu ambao wako na huruma huruma ndio they end up being nurses. Hivi una huruma kwani?
Well, niko na huruma.
Mm.
Hata mimi ni kama sijijui, nafaa niende nijikalishe chini nijijue vizuri.
Ehe, ujiulize. Ama nini ulikuwa msukumo wa kutaka kuwa nurse?
Nilikuwa nataka kuwa nurse kwa sababu nyanyangu mwenyewe alikufa, anti yangu mwingine akakufa na ugonjwa, so at least I wanted to be a doctor, ni wa save, ni save watu sasa.
Oh, pole. Oh. Okay. Na kuonako uko close na ndugu yako?
Very.
Yes. Are you
Anaitangwa Eric Daisy. Na watu wacha kunipiga wakisema ati mwanaume amechukua jina ya mwanamke. That's a family name yawa. Yeah, he's called Eric Daisy.
Oh.
You're very close with him. Very.
Nyinyi mko ngapi kwenu kwani?
Because two of us.
Oh. Oh, kwa hivyo wewe na huyo ndugu yako tu.
Oh.
Aha.
All right. Kwa nini mnapendana sana na ndugu yako hivi?
Because you are the only one. Yeah, sasa mimi ndio first born, yeye ndio last born.
Okay. Ehe. Wazazi wapo? Okay.
Walienda kupanda mihogo.
Okay. Jamani, sasa mkomedi anajua pia kwa vitu zingine hujui.
Mwambie pole ama.
Ndio hapo sasa.
Hapana, nilishapoa.
Are we sad?
Nilishapoa, hapana.
All right. Diana, niambie clip yako ya ngoja nikuulize. So when you finished high school, mambo ya nasi yakafanyika nini?
Tukayazika katika kaburi la sahau. Najaribu kukacha up na nyinyi, lakini wacha tu nibaki kule kwetu.
Yaani aha.
We, hiyo ndajima ulimi.
So sababu kubwa ni ilikuwa ni gani?
Na sikuwa na msi wa kunisponsor, wa kunipeleka campus.
Sikuwa na huyo msee. So
Kwani wazazi waliondoka lini?
204 I was Nikiwa class 2.
Ukiwa msichana mdogo? Ili affectaje maisha yako kuwapoteza wazazi wako?
I was young, so I didn't notice. But now I had my grandmother. She's the one who was taking care of me until I was in class 8. And then tukaenda orphanage kidogo.
Oh.
And then tukarudi tu home. Then my grandmother naye akakufa pia.
Oh no, pole sana.
Lakini nafurahia sana tu, like, juu everything happens for a reason and a purpose.
Okay.
Kwa sababu sasa Nairobi nilikuwa nasoma kwa vitabu. Unajua umekuwa pale karibu, ulikuwa tu ni karibu na Embu. Sasa unasoma Nairobi kitabu tu unaionanga tu hivyo barabara ulikuwa unaitamani. Sijui mlikuwa unacheza ile game unafungua kitabu, unapiga kama kuna picha. Mimi nilikuwa ngao Clemo, ukumbuki hizo ama urelate?
Gani hizo?
Ile unafungua picha unapiga kama kuna mtu unapiga picha vitabu.
Sasa hiyo sisi ni wa Mombasa, ni kama hiyo hatukuipata.
Amkucheza Amko Mombasa nao ni wa slow. Ai, lakini unataka kujiassociate na Mombasa juu ya Kiswahili. Mwende kwenyu Sikitui.
Unafungua kitabu aje?
Kwetu ni Diani.
Ukweli.
Ukiwahi, nilikuwa na juzi ulikuwa Diani. I was about to tell you usalimie babangu.
Nilikuwa guy, gosh.
Sasa unajua unazungumzia hivi vitu na unavizungumza kwa kupita kwa haraka sana, kupoteza watu ambao ni wa muhimu sana, watu wa karibu sana. Imeaffect aje maisha yako kuwapoteza watu wa karibu sana katika umri mdogo? Because you're young, you look like a young woman.
Yes, I'm young. I'm forever 16. I'm forever 16 and an orphan pia. Watu wanasemanga ati orphan ukifika 18 imeisha, lakini yangu ndakaa nayo hadi 65.
Sure.
And I'm the young 16 pia forever and ever. But ilini affect sana in terms of being raised by relatives na develop self defense. Ukiniambia kitu mimi nakuwa mimi ni mkali, mimi nakuwa mimi ni simba. Sasa vitu kama self defense, maybe sometimes pity, maybe sometimes pia maybe wanting to be with people ndio watu wanipende. Sasa ni kama ndio nimeanzia kujidiscover venye nilifika 16.
Okay.
Nikajua kumbe kuna kitu inaitangwa Biblia inakusaidia sasa unapata knowledge ya God na pia kusoma soma vitabu pale hivyo.
Umeokoka?
Yes. Born and baptized by the water and the Holy Spirit. Hallelujah.
Shambare. Shambare in this place. Kwani Clemo mbona anacheka?
Shambari. Mimi ni wamanga.
Si mnalazimisha jamani kuokoka.
Hapana. Kwani wewe kuokoka kwa Clemo inamaanisha gani? Ina maana gani? Ina gani kuokoka?
Hai.
Kwenda kanisa.
Jinsi nilivyo pia mimi nimeokoka. Kama nimeokoka basi muoka wengi.
Basi uko mbinguni utakukosa ukifikiria watu hawajaokoka. Mbingu tunaingia. Ora, let's catch up some more kwa sababu unajua being a church girl, alafu unaingia katika sanaa, you know, myself, you know, I can relate myself. Kuna vitu fulani lazima you have to let go.
Unajipata ni uendi kanisani na kama
Sorry?
Hata wacha hivyo, hata vile watu tu wanakuview wa kanisa, wanaona kama amepotea, yule
hivyo.
Wewe unaona kama nimebeba anointing oil, ukipita tu hiyo mtu anaona kama utamwambia toa toa sadaka, mbegu.
Vitu kama hivyo tutakuja kuvizungumza. Sasa Diana, tulikuwa tunaongea kuhusiana na kufanya skits zako wewe kama demo ambao umelelewa church. So wakati umeanza kupiga hizi makomedi zako kuingia kwenye sanaa, reaction ilikuwa gani? Watu walikukubali ama ilikuwaje?
The reaction at the first, it was not good. Kwa sababu unajua sasa watu wanajulikana, hujulikani sana, kujipush numbers kidogo kidogo ziko tu ile ni kidogo, but the more una consistency, consistency ndio ilifanya sana nikakuja nikikubalika. Kumbe you can do it, you can do it, you can do it. And then sasa mimi pia nikiwa mdogo, venye mtu anasemanga, nikiwa mdogo nilikuwa nadhani nitakuja kukuwa mcheshi sijui nini. I never knew I'll be like that. Mimi juu nilikuwa kwa kanisa naimba. Mimi nilikuwa naimba, nilikuwa naimba kwa soft folk songs.
Oh, really? Oh.
Folk songs.
Za kanisa ni folk songs?
Zinaitangwa hivyo.
Si gospel?
Watoto wakiwa wadogo hivyo unapewa certificate.
Oh.
Clemo, I relate.
Ah, na,
I relate kabisa, na relate.
Usilazimishe.
Haya F2 kama za F, si za F2.
Hizo sasa. Aha.
Kwani skit yako ya kwanza ilikuwa gani?
Skit yangu ya kwanza, nikiwa mdogo sasa ndio nakwambia, nikiwa mdogo sikuwa nafanya comedy, nikiwa katoto kabisa nilikuwa, unajua mtu mwingine anasemanga I started kama chipukizi. Nasikia nilikuwa nachekeshanga sijui akiwa class 8 sijui nini. Mimi I was not doing like that.
You are not funny then.
No, mi nilikuwa tu mtoto tu anaimbishanga kwa kanisa, so I thought maybe I can be a musician. So nikafika hivyo nikakuwa mkubwa mkubwa kidogo, so ndio nikaanza kufanya comedy.
Sasa comedy ilianza lini sasa?
Ilianzia 2019, 2019 ikiisha, so nilianzia 2020. Yeah, so nakumbuka nikienda audition za Churchill, nikaperform show ya kwanza, nikaperform ya pili, then COVID ikaingia. So COVID ikaingia, ndio sasa tukaanzia kwenda online sasa, ile full time comedy vines. Huwezi lala because you're pregnant with ideas.
Yes.
Pregnant with ideas. Kweli alipita kizungu. Skit ya kwanza ilikuwa gani ile ilienda viral?
Skit ya kwanza ni ingine tulifanyanga na cartoon ya kumpatia mushene, nampelekea udaku, so nikaanguka kutoka, akaanguka kutoka 7th floor hadi chini, akiniletea udaku. So hiyo ndio iliendanga viral kabisa kabisa.
Oh. Oh, okay. Ushafanya vitu ambavyo ulitarajia viende viral vikakosa kabisa na ukashangaa, ah, kwani iko vipi? Which one was this?
Kuna nyingi sana. First of all, tukianzia na comedy ya stand up kwa Churchill, nilifanyanga show fulani, mama mwingine akaniangalia na attitude, akanipatia attitude, aka roll eyes. Na mimi unajua sijui ku roll. So nikahave tu na ni yeye ako hapa juu amelipa na amekaa pale mbele. Hey, na mimi siwezi mpatia attitude. Nikasema jamani si ucheke tu. So hapo nikapanda mlima. Mlima kubwa.
Mnaitaka kupanda mlima.
Mount Everest. Hiyo si hill.
Wakati ambapo that happens, what does that make you feel like? Because your intent was for us to laugh. We are not, we are here rolling our eyes.
Sasa shida ni utaenda kuambia mdosi nini? Juu mdosi ako kule juu. Nani alipatia huyo microphone? Sasa nani kampatia huyo? Kafanya nini huyo? Kakosa kuchekesha. Sasa nikasikia tu vibaya, unaenda unajitolea tena, but now kitu ya online isipochekesha utafeel tu vibaya, lakini hakuna kitu msee atakwambia hiyo show yako ilikuwa mbaya. Ni ujiite mkutano, ujiadvise, ukuwe treasurer, ukuwe chairman, ukuwe kila kitu, alafu tena ujipike tena ujiamshe tena.
Which is your best skit ambao umefanya lately, ambayo imeenda viral sana, ambayo mwenyewe uko you're very proud of yourself?
I have a clip with over 8 million views.
Oh, which one is that?
Ingine nilikuwa nafanya wasichana ukimeet Charlie online. So pale nilipata na kijana mzuri pale hivyo, profile picture, mrembo, mhandsome. So kupatana na huyu kijana kidogo na kuja napata kile ambacho ameweka kwa Facebook si hicho kwa ground. Kijana mfupi.
Mchenjanga.
Vitu vibalikanga.
Kijana ni wa AIM Global. You'll earn 5K every month daily. Yes, lakini sasa nikasema
Mbona inakaa kitu ushapitia we nawe?
hiyo nayo sijapitia, lakini huyu kijana li Okay, well, nimepitia lakini si sana.
Ai, hebu ongea vizuri.
Ati si sana.
Yeah. Ni kidogo a touch of kupitia. So huyu kijana kama huyo sasa nikapatana na yeye.
Kwa sababu sisi tulikuwa tuna ni mimi niliwatch alafu mpaka nikaja kuonyesha hapa kina Clemo, kumbe nao pia wakawa wamewatch ile ulifanya na Kabugi ya watu wa church sleepover.
Yeah. Kitandani.
Minister Eddie na Kabugi tulikuwa tumeita sleepover. Oh yeah.
So na ikawa inaonyesha sleepover ya watu wa church. Of course these are noble things, especially kwa watu wa church. Vile unaambiwa kwamba you're not supposed to.
Fornicate, not to iite.
Wa pia kuna sleepover pia kwa watu wachache.
You're not supposed to fornicate.
Hata kama mtu fiancé wako, lakini sasa but you're not supposed to do.
Kabisa.
Jambo, ufai kushiriki kwa jambo.
Si usikie akwambie.
Ufai kushiriki kwa jambo if you're not married.
Soma za tu pamoja.
Ni haram.
Soma tu pamoja tu.
Sasa mbona ukae?
Haramu.
Mbona ukae na yeye in the first place? Unafaa kuita ndugu anakuja. Kama sasa wewe umeoa?
Nani
Ah, umeoa. Sasa kama unaona sasa ukitongoza bibi yako sasa hapo hivi kidogo unaita muende, mnaenda dates kidogo tu, ana hapo anasikiza tu. Ufai.
Anatoa example zipi?
Usimwelewe huyu.
Anajua hapa anaongea. No wonder, lakini sasa sitaki kurudia, sije yule mzee akarudi tena yule kuniita mama.
Sasa unasema yani ikiwa mtu wachache unaita mwenzake asikuje peke yake yani.
First of all, hizi vitu zinakujanga. Unaona kama wewe lazima uamke ukuje uende kwa kazi yako. So ujue wokovu ni mahali wewe unaishi wewe mwenyewe. Kama comedy ni kitu mimi nafanya na hiyo ni maisha yangu, ni lifestyle. So pia wokovu it's lifestyle. Na nilifika pili, si ati sijakuwa hata venye fame iliingia kidogo, nili backslide, nikavuta mahela, nile mahela ama ni mavela, nikakunywa pombe, nilifanya hizo vitu vyote. So nikarudi nikaona hizi vitu juu niliona bangi linichanganya sana. Kwa sababu nilivuta bangi, unavutia kwa choo, unakaa uko confused, unaona kama uko kwa class, unaona uko confused tu.
Ah, ulipiga mpaka bangi?
Unaona bangi tu ina kuconfuse. Siku moja nililanga nimekaa chini the whole night. Nikiona ni kama nimekatwa miguu juu ya bangi. Si na nikalala nikatapika hapo nikakojoa hapo juu ya bangi.
Ai,
Kikweli kabisa.
Yeah.
ati alivuta gani?
Kwani u relate Clemo?
Mimi sikuelewi. Unajua mamako pia mazito ya Mungu na
Labda Byron. Ngoja. Kwani nini ilikuwa imekufanya uka backslide? Ama tu ni hii kujaribu jaribu tu
ama ni ustar tu.
Sasa unajua msichana amelelewa ushago, amekuja Nairobi.
as a young person.
Mimi watu hata nilikuwa naambia mabeshte wangu social media nimejua 2019. Churchill mwenyewe nimemjua 2019. Eric Omondi nimemjua 2019.
Kumjua kama
Thank God, ama nangoa kidogo sielewi. Naweza kuwa niko tu
hapana, uko tu sawa.
Sawa.
So hizo vitu vyote sasa.
Ni vile
So nikasikia kuna kitu inaitwa bangi, sikuwa najua. Alafu ni ukilelewa place kama orphanage hujui hizo vitu pia. So hizo vitu vyote sasa nikasema, ah, wacha nijaribu, why don't I give it a try? We. So nalala hivyo naona nazunguka. Nyumba mzima inazunguka, unashinda umelala umeshikilia ceiling.
So
Kumbe ni bangi.
Lakini mbona exaggerate?
hiyo temu huyu pia
Si exaggerate. Mwende sikudanganyi.
Kwani hiyo nyumba ni fupi aje?
huyu ameamua kuja na story yake.
Si exaggerate.
Ameamua kuja na story yake.
Hapana, kuna siku moja nishalala hadi kwa kabati. Kweli nikiwa Mombasa nikaona ni kama Indian Ocean inatukujia, nikaingia huko ndani.
Enda wewe.
Sasa kwa nini unaniambia niende? Ni ukweli? Kwani so okay, well, kile moja niulize, Mwende, wacha niulize, story ni yako ama ni yangu? Nani ali experience? Wacha niulize. Nani ali experience kulala kwa kabati? Nani ali experience kulala ameshikilia ceiling? Si story ni yangu.
Sawa. Sawa, nimekubali.
Si ni story ni yangu.
Gau tumekubali.
Ni kweli. Na ni noma hiyo story.
Na ni ukweli, na pia wewe naona una relate.
So ulitumia kwa muda gani? Afu kaja kumkuacha.
Nilitumia for like one year. Ni mwaka mmoja na natumia naacha, natumia naacha. So nikaamua tu wacha niokoke tu kabisa. So venye nilifika separation nikaona we itaniua.
Nini
Alafu you're there.
separation ya?
Nilifika mahali sa marafiki, watu na hang out na wao.
Oh, eh.
Unajua sasa pia kama Mungu amekuita kuna venye pia anakuanga na kudiscipline sasa. Yeah, especially kama umekuwa kwa wokovu miaka mingi alafu umekuja umeachana na wokovu, bado Mungu anataka umrudie. So nikasema wacha tu nirudie Mungu juu kuna ile amani nilikuanga nayo hapa sina.
Unayo sasa hivi?
Sasa ninayo. Sasa nikasema wacha nirudie Bwana Manga.
Ni kazi.
Ni kazi kabisa. So nilikuwa kwambia wokovu ni lifestyle, ni lifestyle. So hii ni place naishi, so you don't struggle. Back to the question ile ya fornication. Mbona ati unakaaje bila kufornicate? It's a lifestyle. Hata chombo hakikusumbui jamani, kwa sababu ushakipeana, like ukakiombea ukakikabidhi katika maombi, usikii kikikusumbua. So
Hivi ina maana wewe ni wanaitagwa aje? Celibate.
nitaolewa pia, lakini celibate sasa na practice hiyo ya Yes.
Ah, celibate ni kwa sasa hivi. All right.
But I was not I was niliingia huko huko kote kwingine kidogo tu, siwezi sana.
Yaani ushafanya kwa muda, yani ni kitu ya kawaida kwako.
Si kitu ya kawaida.
Naomba nicheze matangazo. Naomba tu basi mniruhusu hata kama ni kwa dakika moja. Sasa Diana.
Yes, Mwende and Clemo.
Tuko na content creator, comedian. She's a stand-up comedian as well. Umefanya collaborations na watu kibao sana. Huwa inaendaje? Wakati ukianza ndio unaanza kuestablish his contacts, ama the more you do your contacts nao pia wanavutiwa hivyo, na how does it work?
The more pia you do your work, wakivutiwa wakiona uko very funny ama unawapendeza, wanakuita. Yes. Like this year my goal was to work with Eric Omondi and I thank God alinitafutanga.
Oh, really?
Last year my goal was to work with Mamito na tulipatananga na yeye. So like yeah, ukijiestablish.
Tumeona umefanya kazi, nimeona umefanya kazi na aitwa nani? Hamo, Jasper.
Hamo, yeah. Na Jasper.
Hao pia wakutafuta mao ni wale mnatafutana tu.
Hamo tulipatana naye kwa njia ingine ambayo siwezi elezea vizuri kabisa kwa sababu it's a long story. But we met with him through salvation. Alikuja akaokoka. So hapo ndipo tukaanzia.
Nani huyo?
Professor Hamo.
Hamo.
Yes.
Ameokoka hivi?
Sana tunavyoongea sana sana.
Oh, really?
Hata ukimuita hapa atakuja na Biblia yake. Karibu anzie kutoa sala.
Eka hapo, huyo ndo mgeni next. Eka hapo hiyo jina Clemo.
Yes. Professor Hamo.
All right.
Yeah.
How do you balance salvation and comedy? Kwa sababu unaona vile Clemo anapata ugumu wa kuamini kwamba umeokoka.
Yaani?
Watu wengine probably wako hivyo hivyo. Wanaona
Huyu anatuenjoy huyu.
balance unaitoa wapi ama inakuwaje?
You create time for God. Pia usikue lazy Christian. Ati ni Mungu tu atatuprovide. Hiyo pia Wakristo tunakuanga hivyo, unaenda unalala tu the whole day, alafu unasema Mungu ataniprovidea. Haikuangi hivyo. You just create time for God. Unajua kama schedule yako inakuanga Monday to Friday, unajua ni wakati mgani uko busy. Ukirudi kwa nyumba kama unaingia saa 6 saa 7, maybe 1 hour before ulale, ukuwe tu time na God, umwambie asanti. Kesho ukiamka asubuhi before ushike simu yako, unakuwa tu na like 30 minutes ya kusoma word of God, declaring and praying for your day, and then unaenda unafanya kazi zako. Siku yenye uko free kwa nyumba, kama wewe si msee wa movies sana, I would advise usishinde umesikiza maybe sermons, read the word, kwa sababu unajua pia word, the more unasomanga vitabu pia unasikia vizuri, the same way pia the word of God, the more you read the word of God, the more God anakuspikia through his word pia. Yeah. So
Unapata hapo inspiration ya kufanya ya create content yako?
My inspiration ni poverty. I hate poverty. Yeah, so and I have a brother, Eric Daisy ama Eric Muriuki.
I love him so much, so I would love to see his future pia ikikuwa iko mzuri sana. And then pia I want to have money ndio ni travel the whole world. Na pia Crazy Kennar anani-inspire.
Actually, I meant during your creation process. Unatoa inspiration wapi? Ni kutokana na experience zako mwenyewe za maisha ama kutokana na za watu wengine ama unasoma vitabu?
Zangu, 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 church zangu.
Kwa hivyo zile zote umetengeza tukuangalie wewe. You're very natural.
Si zote.
Tulikuwa tunazungumza hiyo Clemo pale tukianza show.
Yeah.
Tunasema yani haonekani kustruggle.
Yeah, toka yenyewe tu.
Ni nini, what do you employ kuonesha kwamba content yako haionekani kama mtu una struggle? Yani inatoka tu effortless. Kama ni kuteseka unakaa kweli unateseka. Kama ni kama hiyo ya kusema nini, kuna kweli dem ambaye hataki kufornicate. Where is this naturalness coming from?
Sasa you natural lesson nasema ni I think it's real life, how you're living. And again pia there is something that we call the favor of God. The favor of the Lord and the grace of God.
Amen.
Unaweza kuwa wasanii ni wengi wengi sana, lakini the favor of the Lord ndio inafanyangwa unasimama, una stand out. So I will say, so it comes from the life experience, kwa sababu I can't, hii ni vitu nimeona kwa kanisa na wanadada wengi wanapitia hizi vitu kwa kanisa. Unapata msee atakuja anakuambia, "Nilifall jana and it's very hard for me." Kuna vitu pia umehubiriwa, zingine unasikia zinauma nje, but sasa on top of that, working hard, life experience, and then you top up with the favor of God.
Okay.
Yeah.
Nilikusikia kwenye interview fulani ukizungumza kwamba mlikosana na Cartoon. What happened?
We just parted ways. Msee anafikanga mahali ana grow. Tukapart ways, but we are good friends. Actually hata tulikuwa tumemeet juzi, but we are still friends, we are buddies.
Okay. All right.
Yes.
Okay. All right. Fantastic.
Yeah.
Jamani Diana, thank you so much for coming through. Nataka uambie watu wa kufollow wapi, ongea na fans wako.
Mafans wangu wote ambayo mnayosikiza, kwanza first niseme shukrani kwa Radio Maisha. Asante Mwende, asante Clemo kwa kunichagua nikuje hapa.
Karibu sana.
And then to every fan who is listening to me, munifollow kwa social media platforms zote.
Karibu sana.
Pale kwenye Instagram najiita Diana Daisy Gau, Facebook najiita Diana Daisy Gau, YouTube is Diana Daisy Gau, TikTok is Diana Daisy Gau. Tuendelee kupush.
Tuko mbele pamoja and also keep pushing, tuko pamoja.
Pamoja.
Thank you so much.